Masomo katika shule za ama kwenye vyuo vikuu vya umma imeendelea kutatizika huku mgomo wa wahadhiri ukiendelea kushika kasi nchini, serikali ikishutumiwa kwa kupuuza madai ya wahadhiri wanaoendeleza mgomo wao. Moses Masha na taarifa kamili.
Wanafunzi katika vyuo vikuu vya umma wanaendelea kuishi kwa wasiwasi na kukata tamaa baada ya masomo kusimama kufuatia mgomo wa wahadhiri ulioanza takriban mwezi mmoja uliopita. Akizungumza katika mazishi eneo la Katangi, kaunti ya Machakos, naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi ameitaja serikali ya Kenya Kwanza kuwa kiziwi mbele ya kilio cha wahadhiri wa vyuo vikuu.
You know there is a problem. Mashule zetu za universities zote zimefungwa. Wale watoto wetu wako huko hawajaenda nyumbani, wanangojea hii strike iishe, national strike. Huyu rais wetu wakati anatembea anafanya nini? Si akae chini ya solve that one first. Eh? Anatembea kila mahali. Watoto wetu wa vyuo vikuu wanaharibikia shule, hatujui wanafanya nini. Wengine nimeona wanafanya kazi kwa mijengo.
Naibu gavana huyo amesema serikali inapaswa kuheshimu makubaliano ya pamoja ya CBA yaliyosainiwa kati ya wahadhiri na serikali mwaka 2012 mpaka mwaka 2025 badala ya kuendelea kuyapuuza. Mwangangi anadai kuwa fedha ambazo zilipaswa kugharamikia mishahara ya wahadhiri na walimu zimetumika vibaya katika kampeni za mapema za kisiasa.
We have a president who is talking about transforming the country to a level of Singapore. Sasa, how are you transforming when you are killing the education sector? So tutamweleza haya, na mimi ikiwa kuna mtu wa hiyo serikali na ako hapa na kueleza hivi, kama rais tutakuheshimu ikiwa utaacha kutusi watu. Ikiwa unaendelea kutusi viongozi wenzako, ujue hata wewe tutasimama hapa tutakujibu.
Wakati serikali ikisalia kimya kuhusu suluhu ya mgomo huo, wahadhiri wameshikilia hawatarudi madarasani hadi pale makubaliano yao yatakapotimizwa kikamilifu. Wakati huo wanafunzi wakiendelea kutaabika, wakihofia kuwa ndoto zao za kielimu zinaingia hatarini. Moses Masha, Runinga ya KU, Nairobi.